Maisha yetu, tawala maisha ya watu wako, tawala Bwana familia zetu, tawala biashara zetu, kazi zetu, tawala afya zetu, kwa utukufu wa jina la Yesu tuseme amen.
Amen.
Tumpatie Bwana makofi mazuri ya ajabu. You can celebrate Jesus. Amen. As we even take our seats and get blessed in Jesus' mighty name. Amen. Praise the name of the Lord. Good morning. So I want us to get the teachings of this morning. I want to continue with what I was teaching on Sunday. I was teaching on spiritual relationships, mahusiano ya kiroho, and how these things can affect your life, can affect your destiny. We are going to begin from the book of Matthew 25. We are going to read from verse number 1. Taenda polepole tu tukisoma tukielewa, sababu ni muhimu kuelewa neno la Bwana. Amen. Are you there? Are you Matthew 25 verse 1? So I'm going to read verse 1, you read verse 2 as we continue. The Bible says, verse number 25, verse 1 I mean. Matthew 25, verse 1, the Bible says, "Then shall the kingdom of heaven be likened unto 10 virgins which took their lamps and went forth to meet the bridegroom." Verse 2. Some verse 2. Verse 2, we are reading all of us. So as you prepare, this scripture talks about virgins. The Bible says they took their lamps and went forth to meet the bridegroom. Wakaenda kupatana na bwana harusi. Praise the name of the Lord. They went. And the Bible says, can we read verse 2, all of us? Wacha nisikie mkisoma verse 2. Amen. Emmanuel, soma yako. Soma ile lugha uko nayo.
Mstari wa pili anasema watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara.
Amen. Jesta, you forgot your Bible. Did you come with your phone? You remembered your phone? You forgot your Bible. Don't forget your Bible. Now, the Bible says that 5 of them were wise and 5 were foolish. Na Biblia ikisema ya kwamba watano walikuwa wa werevu na watano wapumbavu, inamaanisha hivyo. Praise the name of the Lord. So the first question, ama nataka uandike hapo, andika the wise. Number one, we are going to discuss characteristics of the wise, a wise person or wise relationships that are wise, that are wisdom led. Praise the name of the Lord. Then we are also going to discuss the foolish relationships. Verse 3, the Bible says, they that were foolish took their lamps and took no oil with them. Praise the name of the Lord. Wakachukua, Mr. Mridhi, tusomee Kiswahili mstari wa 3.
Biblia inasema wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao.
Amen. The foolish wakachukua taa, lakini hawakuchukua mafuta. Praise the name of the Lord. Verse 4. Kiswahili,
Bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao.
Amen. But the wise took oil in their vessels with their lamps. So far, we have seen two groups. Two groups. The first group, that is Matthew 25. The first group is a group of fools. The second group is group of the wise. Werevu na wajinga. Kiswahili inawaita wapumbavu. Praise the name of the Lord. Now, wacha tuende tukiandika points because it is important. We draw them from the scriptures. The Bible says the wise took oil in their vessels with their lamps. What is oil? Let me explain so that hata nikikupatia point utaelewa. So, the parable that has been taken here is likening the kingdom of heaven with 10 virgins. So what we are discussing is about the kingdom. Are we together up to that point? So the 10 virgins, they symbolize ama wanaashiria ufalme wa Mungu. They symbolize the kingdom. Praise the name of the Lord. So when we talk about the wise, five wise, we are talking about the kingdom of the wise. Tukiongea kuhusu the fools, five foolish, tunaongea kuhusu ufalme wa ujinga. So we are talking about relationship. Can you see verse 1? Hebu tusomee mstari wa kwanza so that we understand. Matthew 25 verse number 1.
Nasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
Amen. So ni ufalme hapa unafananishwa. It is being compared, it is being likened unto 10 virgins, the kingdom. So we already have seen 5 are wise and 5 are foolish. Praise the name of the Lord. 5 had oil in their vessels with their lamps, while 5 had no oil with them. Praise the name of the Lord. Hebu tuandike some points here. Number 1, characteristics of a wise man in the kingdom. Tutaielezea. Andika, you can write they are equipped with the oil in their vessels. Equipped the oil in their vessels. All right. I'm sure, let me take you those days. Ile wakati tulikuwa tunatumia zile taa za, zilikuwa zinaitwa koroboi. The small ones. Hiyo wewe uko umezaliwa hiyo wakati. Unazijua? Justa, unazijua? Zile taa za mafuta. Kweli? So, nakumbuka those days, wakati hakuna mafuta, mlikuwa mnafanya nini? Na hakuna pesa. Nani ataniambia vile mlikuwa mnafanya? Ama hamjapitia hizo enzi? Yes. But what was happening? Inaenda, inachomeka, inai. Si unaelewa? That's the thing. And that means because there was no oil in the lamp. What else? Nini ingine?
Okay. Mlikuwa mnapika mapema, si ni kweli? Mkijua hakuna mafuta ya taa, ukitoka shule unajua hakuna mafuta ya taa, unafanya homework mapema, si ni kweli? Kwa hivyo, kwa sababu ya kukosa mafuta, nataka nikuonyesha, I have picked that intentionally because you had no oil. You'd prepare supper early, do your assignments, si ni kweli? Mapema. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. So when we say the wise are equipped with oil, or they have oil, what do we mean? Andika number 2. We can continue writing number 2. They have light. Light here, L-I-G-H-T. Because we cannot talk about oil and lamp. The end result of what we are talking about is light. So, sisi hatujui mafuta kama ni petro ama ni paraffin ama ni nini. Kile tunataka kuona ni nini? The light. So when we talk about wise people, they are people who have light, they walk in light, they give light. Bwana asifiwe. So that's their characteristic. Watu ambao wako na mwanga. You see, the wise people, you will know them. Hebu tutafutie ile maandiko inasema sisi ni taa iliyowekwa mahali juu ama kwa mlima. Somebody get that scripture for us. So you find as a wise people, we walk, we enjoy light. We don't walk in darkness. We don't walk in hypocrisy. Our light ama mwanga wetu ni kukuhakikisha kwamba there is integrity. Praise the name of the Lord. Are you getting that? So light. Na tutaona characteristics za the wise hapa. But they have light. They are prepared. They are equipped with the oil. But oil is not enough if it doesn't produce light. The lamp must produce light. So unaweza kuwa na taa, sawa sawa? Unaweza kuwa na taa lakini ukuwe hauna nini? Mafuta. Hebu tusomee, najua umeipata.
Matthew 5:14.
Yes, Matthew 5:14.
Nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima.
Wonderful. Allow me to take it in English. Matthew 5:14. You are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hidden. Verse 15. Neither do men light a candle and put it under a bushel, but on a candlestick, and it gives light to all that are in the house. 16. Let your light so shine before men that they may see your good works, glorify your Father which is in heaven. Let your light so shine. Hebu soma 16 Kiswahili, Mathayo 5:16.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Amen. So people should see light through your good actions. Wise people walk in light. They have light. Amen. They might not know a lot, But at least what they are talking about, they know. All right. Let me ask you something. At night, in your house, saa hii hatutumii mafuta, si ni kweli? Tunatumia kitu inaitwa KPLC token, si ni kweli? So if the lights are off na uko na token, sawa sawa, lights are off na uko na token, okay. Unaweza kuwa lights are on but there is no token. Are you getting the difference? Like now, the lights are on here, but there they are off. Does it mean hakuna stima ya pande hiyo? Iko. Ni vile haijaakishwa. But then hii itawaka muda gani? The button has no problem. Ile kitu ita determine ni ile uwezo tuko nayo ya kununua hiyo token. Kama ni ya shilingi 5 inaisha haraka, kama ni ya 1000 inaenda mpaka wakati itaisha. Are you getting that point? Are you getting that point? So the wise cannot always be wise. Kuna mahali unaweza fika wisdom yako ifike mwisho. If you do not learn or add it, then kuna mahali tutaona wewe ni kama umeanza kupata na ujinga. Hebu tuone ya scripture in Psalm 119. Psalm 119. Hebu tusomee 105. Psalm 119, 105.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
I want you to see those words very, very clearly. They are intentional words. Intentional words. Ni maneno yametumika pale, not for the sake ya kutumika. Imesema, your word is a lamp unto my feet and light to my path. Mambo mawili, hebu soma Kiswahili tena.
Neno lako ni taa ya miguu yangu,
Neno lako ni taa,
ya miguu yangu,
taa ya miguu yangu. Sawa sawa. Neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Endelea.
na mwanga wa njia yangu.
Na mwanga wa njia yangu. Let me explain something there. The Bible talks about a lamp to my feet and light to my path. All right. Do you need a lamp now? During the day, do you need a lamp? Why? Why? There is light. At night, do you need a lamp? Do you need a lamp? Say yes. Why? Because there is darkness. All right. Hii lamp saa hii, hii ndio lamp yetu, sawa? Hii stima, these bulbs. Inamulika wapi? Inamulikia nani? Eh? All right. Nimeenda mbali. Get in your room at night. What is the first thing you do when you get in your room? You switch on the light. Where does that light, okay, to which extent does the light cover? Only the room. Si ni kweli? Mwangaza inatoshea tu Kwa hiyo nyumba. Praise the name of the Lord. Hata usiku tukifunga ile milango tuwakishe stima inawaka tu hapa. Si ni ukweli? Are we together after that? Now, because tumeakisha stima hapa usiku. Oh no, I'm even going far. Kwa sababu umeakisha stima kwako, does it mean the neighbor will enjoy the light? No. They will not enjoy. Until they switch on light in their house. So the word of God is a lamp to my feet. Kumaanisha taa natembea nayo mahali na kanyanga, taa inanimulikia tu mahali na kanyanga, naona tu. So beyond that I cannot see. Am I speaking to somebody? When you use a torch at night, especially in the village. Nilienda village juzi na sikujifanya. Unapatana na mtu anatembea usiku, wewe lazima utembee na tochi. Yeye ashazoea, macho yake ishazoea, hakuna giza. Na haezi kuongana na mtu mwingine mwenye amezoea huko. Lakini wewe jaribu, lazima utumie a torch kumulika mahali unakanyanga. Kwa hivyo sikiza, neno la Mungu inafananishwa na taa, inakumulikia mahali unafaa kukanyanga. Beyond that, don't mind. So their situation, the Bible says that we should not be anxious for anything, but in everything by prayer and thanksgiving, making our petitions or requests known unto him. So, nikiakisha taa inanimulikia tu mahali na kanyanga. Otherwise nikichukua tochi nimulike kule mbele, sitaona mahali na kanyanga. So the word of God is a lamp unto my feet. Sawa sawa. Now, the Bible says, not only a lamp, but also light to my path. So it means, even if I switch on the lamp, I constantly, I persistently need that light. And what is the light? The word throughout. Nahitaji hiyo neno, nikitembea nahitaji. Sema amen. So the foolish do not have the lamp, the light, not the lamp. They do not have the light. But the wise have light. That's the difference. Amen. Sema amen. What makes the difference in your life, and I will tell you today, is what you know. Hosea 4:6. Can you read for us? Hosea 4:6. Are you there? Hosea 4:6.
Nasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Fikisha hapo kwanza. Watu wangu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Hii ndio tunaita wisdom. I spoke about wisdom the other day. Talked about wisdom.
What else? Understanding and knowledge. Kasema nyumba inajengwa kwa hekima. And it is through understanding it is established. And it is through knowledge that is filled with the treasures. Na tukaona ya kwamba wisdom, rather understanding is the ability to yani unaelewa hekima. You can interpret the wisdom. Sawa sawa, that's what we are calling understanding. And then we saw what knowledge does. It fills treasures in your life. For example, you will not go beyond what you know. Aya. Unaonanga hawa watu majenzi wanatembea na hizi skaters. Wewe enda ujaribu kama hujatrain. What will happen? Hata kukufa utakufa. Lakini unaona kijana highway ameteremka na speed ya 60, 80. Mbio na hiyo kitu. Hata kwa bump, because they have mastered what they are doing. Wako na knowledge. Hata brake wako nazo. Unashindwa anapiga brake aje, wewe enda upige brake. Are you getting? They have understanding in that. Wako na knowledge ya hiyo kitu wanafanya. Sema amen. So the wise have the light. They have the oil. Praise the name of the Lord. Hebu tuendelee mstari wa 5 sasa. Matthew 25 verse 5. While the bridegroom tarried, they all slumbered and slept. How many? How many slept? Hebu soma Kiswahili mstari wa 5.
Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi.
Wote ni kina nani? 10. So usingizi haijui the wise neither the foolish. Hata wewe si umelala usiku? Wewe ni kusema wewe ni mjinga. In fact, the wise should rest well. The Bible says God blesses even his own when they are asleep. Lakini tuendelee tuone kitu hapo tofauti. Mstari wa 6 Kiswahili.
Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki.
Amen. At midnight there was a cry made, behold, the bridegroom cometh. Go ye out to meet him. Verse 7.
Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao.
Amen. They arose and trimmed their lamps. 8.
Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika.
Amen. Wale wapumbavu wakaanza kuomba nini? Waliomba taa ama mafuta? Mafuta. Let me tell you something. The wise, you can write this. The wise carry treasures. Treasures. Hazina. And those treasures cannot be shared. You can put into brackets, they cannot be shared. There is a glory that comes from God that only you can enjoy. Unaishi kwa haki, inahesabiwa kwako ni hazina. You enjoy. The wicked, wale watu waovu, wanaweza kuwa wanaonekana wako sawa, wanaenda wanakunywa pombe, wanavuta madawa za kulevya, wanaonekana tu wakiwa sawa, Lakini ukiangalia mwenye haki unaona kuna kitu si cha kawaida, hiyo utukufu. Sasa walienda kuambia tugawie mafuta. There is a glory you carry. There are treasures you carry that cannot be shared. When you serve God, what am I saying? Yani unakaa na Mungu, waovu wanaendelea kufanya vitu zao, we unaonekana ndiye mjinga, lakini wakati wa hukumu ukifika, wanaona kweli something, there is something we didn't know. This man was right. Sijui kama kuna wakati mlikuwa mnafanya discussion ama mnaulizana swali, mnagoja mwalimu akuje na jibu. Nyote wawili mnaamini mimi ile niko nayo ndio jibu, na yule mwingine anaamini hivyo. Lakini when the teacher comes, yeye ndiye anapeana jibu. Unajua kwa hivyo nilikuwa mjinga. So the other person was right. You're getting? So there are treasures you carry. What am I saying? The relationship you have chosen. I'm remaining with around 12 minutes, then we be done. The treasures you carry can be seen by people. They can admire you. But there is a cost and there is a discipline of relationship. Kuna uhusiano wako. Kuna uhusiano umeweka. Kuna nadhiri umeweka na Mungu. Praise the name of the Lord. Walk with the wise and you become wise. Mstari wa 9. Soma. Ndio hiyo jibu sasa, mstari wa 9.
Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na nyinyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie.
Amen. Haitutoshi sisi na nyinyi. I have told you there are things that once you stay in a wise relationship in the spiritual, remember we are discussing about the kingdom. Ukikaa kwa ufalme, the wise part of the kingdom, the foolish people at first, ukiendelea wanaonanga kama we haufikiri, if you cannot take alcohol, eh? Yaani kwenu kuna chinjwa, hamwezi fanya hizo mautamaduni. Kwenu wengine wanakunywa pombe but you don't take, they see you as a foolish man. But listen, it gets to a place mahali wanasema we discern you carry something different than what we carry. We discern. Tumetambua kuna kitu specially umebeba chenye sisi hatuna. Naomba utupatie. Nawe unawaambia hiyo siwezi wapatia, labda muende mujinunulie nyinyi wenyewe. Tusomee Proverbs 23:23. Hiyo akiwaambia it's not enough for us and you. Remember we are not talking about the mafuta ya kawaida. You know that, eh? Si ndio? Hatuongei mambo ya paraffin. Juu hizo dakika hao watu I'm sure wangejua hii taa itaenda mpaka asubuhi kama ni hiyo mafuta. Wangejua because they had money. Hebu tusomee Proverbs 23:23.
Inunue kweli wala usiuze, naam hekima na mafundisho na ufahamu.
Fikisha hapo. Nunua nini?
Kweli
Kweli
wala usiuze,
wala usiuze.
naam Hekima, na mafundisho, ufahamu.
Naam. Hekima mafundisho, Ufahamu. Kuna vitu ziko indicated there. You are told buy them and don't sell them. Buy and sell not. Hiyo ni Proverbs 23:23. Buy and sell not. There are things you don't trade with. You cannot trade wisdom na ujinga. Ati mbadilishane wisdom. Wisdom is too precious. A fool when keeping quiet cannot be noticed. Mjinga akiwa ameketi hata huwezi notice. Lakini wacha waongee utajua hii ni pumbavu. Hata si ni Biblia inasema. Biblia inasema mjinga akiwa amekaa watu wanasema ni mtu mwerevu, lakini acha aongee. Jua huyu ni mjinga. Hata kwa politicians, they are politicians you see, but when they come to the limelight, unajua hawa ni wajinga. But there are people also when they speak, you know these are wise. Praise the name of the Lord. So, characteristics of wise. What do wise do? They buy truth. They buy truth at all costs. They buy truth. They are truthful people. Si kama hii ya Riggy G, truthful man. Sio tunaongea. Tunaongea mambo ya kutembea na ukweli, ukweli wa kibibilia. Truthful. They buy truth. They are men that cannot deviate. They cannot dodge the truth. Their relationship, yani mahusiano ya hao watu ni ya ukweli. They are not fake people. They are not hypocritical. Tuendelee mstari ufuatao, 10. Mstari wa 10 Kiswahili.
Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa.
Amen. Another way, another characteristics, part of characteristics of the wise, they are ever ready. Ever ready. Na sisemi ever ready ile ya battery. But those people, they stay ready. By the way, unajua ukiwa hapa, Emmanuel unaishi wapi? Sai. Unajua ukiwa hapa mbinguni ni karibu kuliko hapa unaishi. So when the angel comes and says, I want us to go home, you don't tell the angel, let me first go and say goodbye. Are you getting what I'm saying? We should stay ready. Always. Stay ready. Tukae tukiwa tumejitayarisha. Wao wajinga hawakuwa wamejitayarisha. Nitawauliza swali. Ukisikia Yesu anarudi kesho, Emmanuel, utafanya nini? Okay, nimeanza mbali sana. By the way, ungetaka Yesu arudi kesho? Ongea ukweli. La ama ukweli? Mimi siwezi taka. Wewe unaweza taka akuje kesho? Sawa. Okay. Just start. Uambiwe Yesu anakuja kesho, unaweza fanya nini? Eh? Kushukuru sana. Sasa anza kutubu kutoka dakika hii. Kwa sababu anaweza kuja hata leo. Ali, unaweza fanya nini? Ukisikia anarudi kesho. Ate? Kwa hivyo uko tayari sasa.
Hiyo wakati si sahi. Sahi uko tayari? Hapana. Sasa hebu niwaambie, let's be ready. Wisdom dictates we be ready. Instances of people going back to where they came from or passing on or dying, they are very high nowadays. Very high. Vituko zinafanyika, unasikia. There's a very painful incident that happened of the family that lost 3 children. Ndio mliona hiyo, najua mmeona kwa mitandao na kwa TV. Imagine a family. Watu wanatoka, wamekuja holiday, they are going back to America. Watoto wanapata ajali, watatu wanakufa kwa barabara. Such a painful thing. There's another case of our friends wenye walipata ajali still last week. Lori ina lose brakes, wanasimama kando, wanaiondokea lori inakuja kama imewalenga. Na huyo dereva na PA wa huyo mtu. Hata huyo dereva naye akakufa. Yani cases of people returning home. That's what I'm saying. People returning home are very high. Nasikia watu wametolewa sijui kwa borehole, wengine wametolewa kwa wapi. Wisdom will tell you be ready. At all times, be ready. Tomorrow might be very late. Kama mnaelewa. I was watching another clip. Though sikukubaliana nayo, lakini huyo mtu alikuwa anaonyesha what happens when somebody leaves. Now, when the body leaves the open air, or inatoka above the soil. Yani, unaona kutoka hapa sasa chini akienda chini, what happens? That's what he was explaining. At some point I agreed with that person. Lakini kuna kitu moja yenye niliona nilishtuka sana. Na ni gani? Ya kwamba this guy dies, listen, he dies, but he doesn't understand he's already dead. Yani ati jamaa anasema kai kai kai, na ningekufa kwa hiyo ajali, na ashakufa. So sijui kama ushagongwa ukaanguka, unasikia uchungu, ndio unachukua uchungu, lakini mahali huko unataka sasa ukae mahali kando, ili at least kama ni kwa barabara umeteleza kwa barabara, utoka kwa kando usimame kwa. Sasa that gentleman ashakufa, lakini anasema we, wacha nitoke hapa. Watu wakikuja kusaidia wasaidie wale wengine wame. But the guy is already gone. And there is nothing you can change. In fact, if you will not have a relationship with Jesus, not a verbal one, si ile tu ya kusema that you mean I have a relationship with Jesus. Let me tell you something. If you die, hell, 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 there is hell and lake of fire. What is the difference? Hell is where you wait, you and hell, you shall be waiting there as the hell mistreats you and tortures you as you wait for the lake of fire. Because that is the destination ya waovu wote. Watawekwa pamoja na kuzimu, watawekwa kwa bahari la moto. Let's be ready. Why am I saying that?
Choose to be a wise man. Choose to be a wise woman. That's the point I'm driving home this morning. Just choose wisdom. People are fighting churches. People are fighting men of God. Nimeona mtu kwa Facebook, watu kadhaa. They're insulting a certain bishop. Hata unaona kijana wa miaka 20. Na yeye ni pastor, anaanza ku is insulting that man of God. Na man of God hata hajamtaja, hata hajamuinsult. What am I saying? Let's apply wisdom. Let's stop being foolish. Sijacover ya foolishness, hiyo hata ndio kubwa. Shall cover it another Sunday. Tukue watu werevu, watu wenye hekima. Watu wenye hekima. Kuna mtu anaitwa Ham. Ni Shem ama ni Ham? Waliona uchi ya baba yao. Ni nani? Ni Ham. Aliona na akasema baba amelewa ame. What happened? He was cast together with his generation. But the rest of the brothers, they took a fabric or a leso, wakaenda wakafunika baba yao. That is wisdom. But this gentleman, what he is saying, it is true. He saw the nakedness of the father. But there are repercussions, the implications for that. So wisdom will tell you that direction you are picking is not the right direction. And it is my prayer, men and women of God, that our lives are going to pick a different direction from today. Kuna relationships za wajinga tutaachana nazo. People arguing whether there is heaven or hell. People arguing whether there is eternal life or not. People arguing about being born again or not. People arguing about whether there is God in church or not. People arguing God exists or not. People arguing whether you should give a tithe or not. Those are things you should not engage in. You are already in the camp of the wise. Apply wisdom. Somebody say amen. Nataka tuamke, tuombe one prayer. Na nataka ujiombee, ambia Bwana nisaidie na hekima. Mwambie tu hivyo katika jina la Yesu Kristo. Lord.